Tajiri kasemaje bwana?
Akasema anataka kujua kijana atafanya nini.
Tajiri Mohamed Dewji. Kwa sababu ukisema tajiri lazima utaje tajiri gani? Kuna tajiri mpaka walavalava. Kwa tajiri unataja tajiri gani? Tumesikia taarifa ya Jose Luis Miquissone kuvunja mkataba. Ni taarifa kama Simba tunaichukulia kwa namna mbili. Namna ya kwanza tumeumia kwa sababu kama Simba tunapomuuza mchezaji kwenda kwenye klabu kubwa, tunataka akafanye vizuri kwenye ile klabu. Akifanya vizuri ni heshima kwa Simba Sports Club. Yaani wakati wanajiuliza katoka wapi huyu, na Simba Sports Club inatajwa. Kwa hiyo tutegemea kumuona Jose Miquissone anafanya vizuri kunako klabu ya Al Ahly ili Simba Sports Club tuzidi kuheshimika. Na mchezaji anapofanya vizuri manake ni kwamba thamani ya Simba inaongezeka na heshima na kuaminika kwa Simba kunaongezeka, kwa sababu Al Ahly watarudi tena kuja kuchukua mchezaji mwingine na hapo una make more money. Ni kama ambavyo tulimuuza Mbwana Ali Samatta kumpeleka TP Mazembe. Alipofanya vizuri thamani ya Simba nchini Kongo ikaongezeka, kwa sababu wakaamini kwamba unaweza kwenda Simba ukamchukua mchezaji akaja akafanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande mmoja kama Simba imetuma kuona kwamba kijana wetu ameshindwa kutimiza malengo yake, lakini ndio football, sio kila sehemu ukienda utafanikiwa.
Amen.
Sijamaliza swali kaka. Mbona haraka? Anasikia baridi? Afya yako utapanda kweli mlima kaka? Nani hiyo ni kwa mtazamo wa kwanza. Lakini kwa mtazamo wa pili, kama Simba tumefurahi kwa sababu sasa kijana yuko huru. Kama kijana yuko huru, manake ni kwamba anafungua milango ya watu ambao wanamhitaji kwenda kuzungumza naye. Sasa kwenye hili swala la Miquissone tuwaachie viongozi wakubwa wa Simba. Kila mmoja anatambua ubora wa Luis Miquissone, na Miquissone si mchezaji wa kupepea moto. Kila mmoja anafahamu uwezo wake na ubora wake. Kwa hiyo viongozi wataamua kama tunamchukua ama la, ndicho ambacho tunasubiri kusikia hivi sasa kutoka kwa viongozi wa juu. Kwa hiyo tumefurahi kusikia taarifa hiyo, lakini maamuzi rasmi juu ya sakata hili wanalo wakuu, na ndani ya siku chache hili hatima ya Miquissone itafahamika.
Msemaji, mbali na Luis Miquissone kuvunja mkataba kule Al Ahly, lakini pia huyu ambao umetaja kuwa ni mchezaji wa Pyramid, naona vita mmeishinda na mmembakisha Chama tarehe 21 naenda Uturuki.
Haikuwa vita. Huwezi kuwa na vita na mchezaji wako ambaye una mkataba naye. Lakini Simba tulikuwa hatuna mashaka hata kidogo, kwa sababu tuliamini tupo kwenye upande sahihi, na namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekwisha salama. Kijana anaelekea Uturuki kwenda kuungana na wenzie kwa ajili ya kambi. Na kwa nini watu walikuwa na mashaka sana? Kwa sababu msimu huu tunatengeneza Simba iliyokuwa bora na Simba iliyokuwa imara. Na ukiangalia usajili ambao tumefanya unaweza kuona ni kwa namna gani tuko serious na tumedhamiria ubaya. Kwa hiyo kitendo cha mchezaji kuonekana kama anahitaji kuondoka kama kufanyaje, watu wanaona aya, mbona kama tunajenga ukuta alafu kuna mtu anachomoa tofali. Ndio maana watu wakawa na mashaka. Lakini niwahakikishie tu Chama yupo Simba Sports Club pamoja na miamba mingine, na wiki hii anaondoka akiongozana na Fabrice Luamba Ngoma kuelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season.
Tuweke sawa pia kuhusiana na Pape Ousmane Sakho. Kwa taarifa watu wanazungumza anaondoka, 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 anaondoka. Simba hamna mpango wote wa kumpa thank you, anaendelea kusalia kwenye klabu ya Simba.
Swala la Pape Ousmane Sakho kwanza bado ana mkataba na Simba, kwa hiyo anayesema anaondoka lazima akwambie anakwenda wapi. Na Simba hatujapokea ofa ya Pape Ousmane Sakho, tunamtambua kama
Ondoka.
Peter Banda yuko akiangalia Ottoman.
Kwa upande wa Sakho hatujamuona akiwa na wenzake Uturuki.
Pape Ousmane Sakho hajawasili bado Uturuki. Pata updates, nikipata taarifa fika bado Uturuki nitawajulisha.
Msemaji, mbali na hayo, na nimepita kwenye picha za mazoezi zile za wachezaji ambao wapo Uturuki kule, nimeona yule Sombo Nana amerithi jezi ambayo alikuwa anavaa Dejan Georgievic, mnaite mzungu.
Hiyo imekufurahisha?
Ndo ni hapo tuelezee. Imekuwa ngumu.
Willy Essomba Onana. Kwanza zile sio jezi rasmi mpaka hivi sasa. Hata ukiangalia aina ya jezi ambazo wanavaa bado wanavaa jezi za msimu uliopita. Tukishazindua hapa Ijumaa, kuanzia Jumapili, Jumatatu wataanza kuvaa jezi mpya kwa ajili ya msimu ujao. Sasa kwenye jezi mpya ndiko ambapo tutaona namba rasmi za wachezaji. Willy Essomba Onana alikuwa anavaa jezi namba 10 alikotoka. Jezi namba 10 anayo fundi Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo namba 7 ilikuwa iko loose. Anaweza akaondoka na namba 7 hiyo hiyo, ama lolote linaweza kutokea.
Jezi namba 6 amna mtu wa kumpa.
Hivi sita anavaga nani Simba?
Haina mtu.
Naga mtu eh? Ah, basi. Hainaga mtu.
Jezi namba 6 Irene, jezi namba 6 haina mtu Simba.
Haina.
Haina mtu eh?
Haina mtu.
Haina mtu sita.
Imepata mtu. Leo mazoezi yameonekana amevaa Shemalon.
Shemalon, basi ndo yake hiyo. Kuta wa Yeriko.
Ahmed, mimi nataka nifahamu kibegi leo kimeingia trending, lakini kwa watani wenu wanasema bwana saa 6 usiku na dakika 6 usiku wanawatoa pale, wanatambulisha namba 6 huyo ambaye
Jipita kama Mondi na Alikiba hivi wanakuja kuvuruga.
Saa 6 usiku tayari ni siku mpya. Kwa leo siku ya Jumaa ngapi leo? Jumanne ni siku ya kibegi. Kwa hiyo wakitambulishana huko saa 6 usiku inakuwa ni siku mpya ambapo tukiamka Jumatatu, Jumatano Simba Sports tunaikamata tena nchi, tunapeleka kibegi. Kwa hiyo
Mbona kama Mondi na Alikiba hivi?
Sisi hatuna vita yote.
Mnatuona trend.
Simba hatuna mtu tunashindana naye katika hii nchi kwa sababu sisi tuko top. Sijui umeelewa eh? Hao wengine ndio wanashindana, wakina Lipuli, wakina Ihefu na hao wakina Yanga ndio level yao moja. Sisi tuna class yetu. Al Ahly wametambulisha mchezaji wao leo. Huyo ndo tunahangaika naye sasa kwenye trending ya Kiafrika. Sio hao wengine.
Kumbe ndo huko mjini Afrika ndo mnafanya hivi.
Sisi yani sisi tunachunguliana bana, wamefanyaje leo Al Ahly? Okay, kashusha mashine mpya. Na sisi tunafanya kitu gani leo ili kuikamata Afrika?
Malizia na hii kwa wakazi wa Kilimanjaro, unaweza kuwaambia nini kwa sababu semaji la CAF yupo?
Wakazi wa Kilimanjaro kwanza tunawashukuru sana kwa mapokezi yao bab kubwa, wametuheshimisha. Ili jambo wamelipokea kwa ukubwa wake, na tunawaomba kesho pale Marangu tuje wengi kweli kweli. Yaani kesho tuna kazi ya kubadilisha mlima Kilimanjaro kuwa mwekundu, kwa maana ya kila shabiki wa Simba kuja pale na jezi yake nyekundu ya mnyama. Twende tukashuhudia tukio la kihistoria, na baada hapo tusubiri historia sasa ikiandikwa kwa jezi ya mnyama kufika juu ya mlima Kilimanjaro.